Ndugu Waislamu, hii ndiyo siku ya Eidul Fitr iliyotujia baada ya kukamilika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi eleweni kwamba leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya ushindi dhidi ya matamanio mabaya. Kwani ilivyokuwa kwa wenye kufunga walikuwa ni wenye kujizuia kula, kunywa na mambo yote machafu, lakini leo Mwenyezi Mungu ameturudishia ruhusa ya kula na kunywa mchana, lakini anaendelea kutuzuia na kutukataza mambo yote machafu. Kwa hiyo pamoja na furaha kubwa tulionayo, tunatakiwa tujichunge na mambo machafu, na bila shaka hapo ndipo mahala kwa mtu kutumia faida ya mazoezi na mafundisho makubwa aliyoyapata kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, saumu ilitufundisha kuvumilia tabu, njaa, subira na vile vile kuvumilia kiu. Basi umefika ule wakati wa kuyatumia mafunzo hayo. Saumu ilitufunza kuepuka maovu yote na machafu na mambo yasiyopendeza. Basi sasa umefika wakati wa kutumia mafunzo hayo. Kuwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawasawa na kuwemo katika chuo maalum kabisa cha kupata mafunzo ambayo yatatupelekea katika kufikia lile ambalo Mwenyezi Mungu anataka tulifikie, pale ambapo ametueleza kuwa alitufaradhishia saumu ili tuweze kuwa wacha Mungu. Saumu ilitufundisha kukumbuka ibada ya swala. Basi huu ndio wakati wa kuendelea kuijaza misikiti kwa swala za jamaa na nyingi nyinginezo. Tusitekeleze Qur'ani kwa kuisha kwa Ramadhani. Tusiache kusimama usiku kwa ibada mbalimbali kwa kuisha kwa mwezi wa Ramadhani, wala tusiache kufanya itikafu kwa kumalizika kwa Ramadhani. Tuendelee kufunga saumu za sunna. Saumu ipo hata baada ya Ramadhani. Kuna saumu nyingi za sunna. Mfano mwezi huu ambao tumeuanza leo katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa Shawwal, ndani yake kuna siku 6 ambazo tunatakiwa tufunge. Bwana Mtume ametufundisha kwamba yule atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akaufuatilizia na siku 6 katika mwezi wa Shawwal, basi anakuwa sawasawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Ndugu zangu, Ramadhani imekuja na imeondoka. Mwenyezi Mungu yupo na mwenye kubaki milele na milele. Hivyo kumcha Mungu na kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu ni wajibu wetu unaopasa kuwa endelevu. Ndugu Waislamu, hayo na mengi mengineyo mazuri ndiyo yanayotarajiwa kuonekana kwetu Waislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na anaiamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, basi amfanyie ukarimu mgeni wake. Fundisho la Mtume ni ukarimu kwa ugeni, kwa wakati wote ambapo ugeni unapofika basi kufanya ukarimu. Sasa nimesema hadithi hiyo kwamba mimi katika nafasi hii au cheo hiki ambacho nimepewa sasa hivi, takriban ni muda wa mwezi mmoja au mwezi mmoja na masiku machache, ni mgeni katika nafasi hiyo. Kwa yale ambayo toka nimekuja au nimepewa wadhifa huo mnayoyafanya Waislamu nyie pamoja na viongozi wetu wa chama na serikali hapa mkoani, lazima niseme kwamba mmenifanyia ukarimu uliokuwa mkubwa mno, mmenifanyia ukarimu wenye kupendeza. Ndugu zanguni, kabla ya kukamilisha hotuba yangu hii ya makaribisho kwa mkuu wa mkoa, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya Waislamu wote kumwombea kiongozi wetu wa taifa mpendwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu, azidi kumpa afya iliyokuwa njema, amzidishie hekima na busara, ampe ushupavu, amuongezee maono yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya ustawi na mafanikio ya taifa letu, amlinde na kila shari na kila balaa. Vile vile nichukue nafasi pia ya kuombea uongozi wetu wa mkoa, Mwenyezi Mungu aupe kila iliyokuwa mema na mazuri.